Naitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Tarehe 19 muda wa saa 6 usiku nilisikia yowe. Baada ya kusikia yowe nikatoka, nikajaribu kufanya mawasiliano na watu wa maeneo ambayo yowe inatokea. Nikaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa Alidi Kasi, mwenyekiti wa mara moja, na tukio ambalo si la kawaida. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Alidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa, nilikuta umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu yetu Alidi Kasi amepata kilema cha maisha. Udhalilishaji aliyofanyiwa ni udhalilishaji wa kimaisha, ulemavu wa kimaisha, kitu ambacho si cha kawaida, si cha kawaida kabisa, kiungo chako kutolewa na mke wako.